MCL Digital.
Hivi unajua kwamba ule mstari uliomtaja Chibu ambaye ni Diamond na Zari kwenye wimbo wa Uno wa Harmonize umefutwa? Okay, leo hiyo sio pointi yetu ya msingi. Kitendo cha msanii wa muziki wa Bongo Flava Rajabu Abdul maarufu kama Harmonize kujitoa katika kundi la Wasafi, wengi walitegemea labda kujitoa anaweza akashuka kimuziki, lakini hali imekuwa tofauti. Mategemeo ya watu yamekuwa ndivyo sivyo, kwani baada ya kujitoa katika kundi hilo hadi sasa ameachia ngoma tatu ambazo ni Uno, Kushoto Kulia pamoja na Hauni Shtui, ambapo yupo sambamba na msanii Diamond aliyetoa ngoma tatu na yeye tangu kutengana na Harmonize. Ikumbukwe kwa msanii Diamond Platnumz ameachia nyimbo tatu ambazo ni Yope, Baba Lao pamoja na Sound. Mchano bado ni mkali baina ya Diamond pamoja na Harmonize. Sasa licha ya wao kutunishiana vifua, serikali nayo inawatambua na kuwaheshimu hasa kwa wanachokifanya. Juzi kati, wakati Rais wa Tanzania John Magufuli akipokea ndege katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, alimtabiria mema msanii Harmonize na kumwambia ana uwezo wa kwenda kugombea ubunge mkoani kwao ambapo ni Mtwara. Kama unavyoona, hayo mambo ni mazuri na ni utabiri mwema ambao Harmonize siku ya leo ana uwezo wa kwenda kugombea ubunge mkoani Mtwara. Licha ya Rais Magufuli kumsifia Harmonize, pia anatambua mchango wa msanii Diamond, ambapo usiku wa mkesha wa mwaka mpya tarehe 31 Disemba 2019, wakati tunaingia 2020, Diamond akisherehekea miaka 10 tangu kuingia katika masuala ya muziki, alipigiwa simu na Rais wa Tanzania John Magufuli na kumsifia kwa kile anachokifanya.
Ningetamani na mimi niwe hapo, lakini
Wote. Baba, tunakushukuru sana na tunakupenda sana na tunakuhakikishia vijana wote hapa, awamu inakuja tunapita kwa kishindo sana. Tunapiga kishindo cha 100 kwa 100.
Wote tunaona kwamba Rais Magufuli anasapoti wasanii wote, Diamond pamoja na Harmonize, licha ya kuwa hawapo kundi moja, lakini wasanii wote wamefanya matamasha yao sehemu walipozaliwa. Tumeona Harmonize amefanya tamasha lake mkoani Mtwara,
Ndoto zili kwa kucheza bori, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Madada swala tano kupenda ulipo kama tani nikaanza kuimba Mungu sasumani, nikakutana akanipiga kampani, japo kuna fitina za ndani ndani, mara konde anavimba atapendwa na nani makonde wa nikajipa timani, ipo siku nita mana Mola ndo mfa.
lakini pia msanii Diamond Platnumz amefanya tamasha lake Kigoma pia. Hii inatafsiri nini? Inatafsiri kwamba kwa sasa hivi Diamond mshindani wake mkubwa ni Harmonize na sio Alikiba tena. Kwa hiyo Alikiba, popote ulipo, bwana fanya kazi usikike, kwa sababu kwa sasa mashabiki wanaegemea upande wa Diamond pamoja na Harmonize. Hii ni MCL Digital, naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe MCL Digital.